Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika silsila ya darasa zetu leo tutasoma sura miongoni mwa sura ambayo inaitwa Sabbihisma Rabbikal A'la. Kwa mtu yeyote atakayeota ndoto kwamba anasoma sura hii Sabbihisma Rabbikal A'la, maana yake ni kitu gani? Maana yake ni nini? Sawa, watu wengi sana hawajui maana ya ndoto hii, lakini leo nitampa maana yake inshallah. Anasema waman raa kaannahu yaqra'u Sabbihisma Rabbikal A'la, ama mtu akiota ndoto kwamba anasoma Sabbihisma Rabbikal A'la, maana yake tayassarat alaihi umurihi, mambo yake yatakuwa mepesi mtu huyo. Kwa mtu atakayeota ndoto kwamba anasoma Sabbihisma Rabbikal A'la, basi mtu huyo mambo yake yote katika ulimwengu huu yatakuwa mepesi. Na sisi bila shaka tunataka mambo yetu yawe mepesi. Hakuna mtu ambaye anataka mambo yake yawe mazito, si ndio hivyo? Sasa ili mambo yako yawe mepesi, basi ukiota ndoto kwamba unasoma Sabbihisma Rabbikal A'la, maana ya ndoto hiyo kwamba mambo yako ya duniani yatakuwa mepesi na Allah atakuruzuku riziki bila sehemu ya kuitarajia. Kwa hii ndio tafsiri ya ndoto, na tumuombe Allah tufanye pesi, tuwe ni wenye kuzifanyia kazi hizi tafsiri, na Allah atatubariki inshallah. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.